Sasa ndoa nyingi huishia kwenye hatua ya tatu. Hatua ile ya tumesema ya kwanza ni maswali na majibu, ya pili ni kutoa taarifa, ya tatu ni kutoa tu maoni kidogo. Wengi wanashindwa kuweza kutoa hisia zao maana wanaogopa kuumizwa. Mwandishi wetu Nancy anasema kwa miaka ya nyuma iliwezekana watu kuishi hivyo, lakini kwa kizazi cha leo sio rahisi, kwa sababu kulikuwa na miundo mingine iliyokuwa inafanya ndoa ziwe imara. Wazazi wetu walikuwa wanaishi karibu, mfumo wa kiuchumi ulikuwa tegemezi. Kwa hiyo mwanandoa angeendelea kukubaliana na hali ile kwa sababu anajua anategemea uchumi kwa huyo mwanandoa wake, mme wake au mke wake. Lakini kwa sasa ndoa zinaimarishwa na mahusiano yenyewe kati ya mme na mke. Wazazi wako mbali, hata hivyo utegemezi na uimara wa kutegemeza wazazi umepungua sana. Hata uchaguzi wenyewe hatukuwashirikisha. Kwa hiyo ni muhimu tujifunze kuwasiliana kwa sababu ndiyo muhimili wa familia na ndoa zetu.